Karibu mtazamaji katika makala hii inayozungumzia safari ya mwota ndoto. Mwota ndoto ni mtu ambaye anatamani kufikia ndoto yake ili kuweza kufanikiwa kielimu pamoja na kiuchumi. Kila binadamu ana ndoto, na ndoto ni lengo ama malengo ambayo mtu anatamani kufikia ama kutimiza. Mwota ndoto ni mtu anayetazamia kutimiza malengo fulani, na kila mmoja ana ndoto yake anayoitamani. Huenda ni kuwa daktari, mtangazaji, mwalimu, mwanamuziki na wengine wengi ambao wanatamani ndoto yao iwe kweli. Leo tunaangazia kuhusu safari ya mwota ndoto ambaye amekuwa akitamani kutimiza malengo yake kwa upande wa vyombo vya habari kwa kuwa mtangazaji, mtayarishaji wa vipindi, mpiga picha, mwongozaji wa vipindi pamoja na fundi mitambo, ambaye hawa watatufanya tuangazie kuhusu jinsi na namna watakavyoweza kupata elimu na maarifa ya wanachokihitaji. Mwota ndoto huyu ameamua kwenda kutimiza ndoto yake kwa kusafiri umbali mrefu na kufika katika moja ya chuo. Saumu Yasin anatueleza jinsi alivyotoka huko kwao mpaka kufikia katika chuo hicho.
Okay, kitu ambacho kilinifanya mimi kutoka Kenya nikakuja Tanzania ni kwamba for the first time nimekuja Tanzania, nimekaa kaa huku like 3 weeks, jamani nimeona watu they are so friendly, yani watu wanapendana, wana upendo yani. Nika admire nikasema mbona nisije nisomee huku. So nikamaliza form 4 nikakuja kusomea huku.
Saitoti Saringe ni mmoja ya wanafunzi aliyeona kuna haja ya kuongeza elimu katika chuo hicho.
Kufika kwangu katika chuo cha habari maalum, nimeona kwamba kuna haja ya mimi kuja kuongeza elimu yangu kwa ngazi ya diploma. Hivyo nikapata nafasi ya kutoka kazini kuja kusoma zaidi.
Chuo cha Habari Maalum ni chuo cha kidini, kinasimamiwa chini ya uongozi wa FPCT na kimeweza kutimiza malengo ya wanafunzi wengi nchini.
Chuo hiki kinamilikiwa na kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania, ambapo tunafahamu kwamba taasisi za dini zinasaidiana na serikali katika swala la kutoa elimu.
Chuo hiki kinajihusisha na kutoa idara mbili, ikiwa ni waandishi wa habari pamoja na idara ya uongozi kwa ngazi mbili ya astashahada na stashahada kwa idara zote mbili.
Chuo cha Habari Maalum tuna idara mbili ambazo kupitia hizo idara tunatoa mafunzo ya uandishi wa habari na mambo ya uzalishaji wa vipindi vya television pamoja na redio, yani media production, pamoja na magazeti. Lakini pia idara ya pili ni ya uongozi na usimamizi ambayo na yenyewe tunatoa kozi za mambo ya leadership and management. Na katika idara hizi zote hizo kozi tunazitoa kwa ngazi ya cheti au tunasema astashahada pamoja na diploma au stashahada kwa hizo departments zote mbili.
Katika kuhakikisha wanafikia ndoto zao, kumekuwa na watu tofauti ambao wamewasaidia kufikia malengo yao kwa upande wa vitendo, ambapo kuna mkuu wa idara ya mawasiliano. Anasema njia za kuhakikisha wanafikia malengo.
Tunajitahidi kuhakikisha kwanza kunakuwa na mfumo au mazingira ambayo yatawafanya wanafunzi kufanya vitu kwa vitendo zaidi. Kwa mfano, tuna kila siku ni maisha yetu habari maalum kwamba kabla watu hawajaanza masomo lazima kuwa na practical presentations. Kuna wiki ambazo ni radio, kikundi fulani ambacho kinakuwa kimewekwa responsible kwa kipindi hicho wanafanya presentation ya radio live, kama ni TV likewise, kipindi cha TV live. Kwa hiyo ile inawafanya kuzoea maisha ambayo yanakuwa kule nje, ile practical. Hata akitoka nje ni vitu ambavyo tayari anafanya. Na hiyo ni mbali ya assignment nyingine, hata walimu tunasisitiza kwamba kuhakikisha kwamba mbali ya kufundisha theory, lakini pia msisitizo uwepo katika vitendo zaidi, kwa sababu hiyo ndio inaweza kuwasaidia kuongeza uwezo zaidi.
Kuna mlezi wa wanafunzi ambaye ni Gabriel Joseph. Jukumu lake kubwa ni kusimamia kwa kina wanafunzi wenye ndoto ya kuwa waandishi wa habari na uongozi.
Majukumu yangu kama mshauri wa wanafunzi hapa chuoni kuhakikisha wanafunzi watimiza ndoto zao, yapo mengi Na mojawapo ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanafika chuoni kuzungumza nao, kujua ndoto zao au wanataka kuwa wakina nani au wanajiona wapi baada ya masomo. Na baada ya hapo ni kuendelea kufuatilia mienendo yao, namna ambao wanafanya darasani na kujaribu kuwaongoza ili waweze kuelekea katika mlengo ambao wanakuwa wamekusudia kwenda. Kwa sababu tunaelewa unapokuwa unaanza safari, changamoto huwa zinakuwa ni nyingi katikati ya safari. Kwa hiyo usipopata mtu ambaye atakuguide, inakuwa ni ngumu kujikuta umebadilisha safari. Kuenda sehemu fulani along the way ukapata vishawishi ama changamoto ukajikuta umeahirisha ile safari.
Chuo cha Habari Maalum kina uwezo wa kutoa wanafunzi wenye uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja kwenye tasnia ya habari pamoja na uongozi. Hayo yakithibitishwa na mkuu wa idara ya mawasiliano David Mkeni.
Mwanafunzi kumpima katika kila eneo, katika yale maeneo matano ambao mwanafunzi wa media tunamuona, tunajaribu kupima kila kipengele kuona je, amefikia, je ni presenter kweli, je ni journalist kweli, je ni communicator, je ni technician, lakini je pia tunamwangalia ni producer. Kwa hayo maeneo yote anapimwa, kwa maana atafanya kila kipengele kimoja kimoja, na inakuwepo timu ya walimu ambao wanamuassess vile anavyofanya.
Astele Ndaluka ambaye ni mwalimu wa taaluma katika chuo hicho ameelezea utofauti kati ya chuo cha habari maalum na vyuo vingine.
Habari Maalum College ni tofauti sana na vyuo vingine vya uandishi wa habari, kwa maana ya kwamba hapa ni chuo ambacho tunafundisha multipurpose, mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja. Na kwa kozi ya media, mtu akisoma certificate mwaka mmoja mpaka diploma miaka 2, anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vitano. Anakuwa producer, mwandaji wa vipindi vya television na radio kwa formats mbalimbali, na vile vile kuandaa hata gazeti. Na pili, anafanya kazi kama fundi mitambo. Fundi mitambo kwenye upande wa kushuti na kuedit pamoja na kurekodi. Na nne, anafanya kazi kama journalist, mwandishi wa habari, kuripoti habari kwa maadili ya kiuandishi. Na nne, anakuwa kama presenter, mtangazaji kwenye television na kwenye radio. Na mwisho, anakuwa mtu wa mawasiliano. Kwa ni kama unavyoeleza, ni zaidi ya kitu kimoja ambacho unaweza kukifanya.
Amezungumzia kuanzishwa kwa utaratibu mpya wa kuzungumza na wanafunzi wapya.
Tumeanzisha utaratibu, na huu utaratibu sasa hivi wanafunzi wanaokuja wapya huwa tunakaa nao na kujua kwamba maono yao na ndoto zao ni nini. Maana hasa tunataka kuangalia tunafikia uhitaji wa mteja wetu na interest yake. Lakini hata hivyo ni vizuri na ni muhimu ajue sisi hapa tunalenga nini. Ajue sisi hapa tunalenga nini. Kwa hiyo akishajua kwamba sisi hapa tunalenga nini, tunapoongea naye kwa mara ya kwanza, kama ana nia ya kuendelea ataendelea, kama anaona kwamba itakuwa inampotezea muda basi anaondoka. Lakini cha msingi ni kwamba tunamuonyesha ni kwa nini tunalenga kitu zaidi ya kimoja.
Nidhamu ni moja ya njia ya mtu kufikia au kutimiza ndoto yake. Gabriel Joseph anaelezea changamoto zinazowakumba wanafunzi pindi wafikapo chuoni hapo.
Changamoto ni nyingi kwa kweli. Changamoto ni nyingi. Kwanza wanafunzi hapo wanakuja wengi wenye tabia tofauti tofauti. Alafu shida kubwa nadhani ambao wanafunzi shida kubwa au jambo kubwa ni kwamba wanafunzi wengi wanaokuja chuo wanaamini kwamba wao ni watu wazima, kwamba wana uwezo wa kufanya maamuzi yao, wanaweza kufanya chochote kile ambacho wanakitaka. Yaani wametoka huko na misconception kwamba ukija chuo wewe una uhuru wa kufanya lolote, kwamba hata mwalimu anaweza kuwa anafundisha ukaamka tu ukatoka, kama mwalimu anaweza kuwa anafundisha ukaamka tu ukaenda ukapokea simu, unaweza ukaamua leo uje darasani. Yaani wanahisi kama kuna huo uhuru. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo inafikia to the point hata ukitaka kumsaidia mtu anaona kama unamuingilia uhuru wake au anaona kama ni unambana, lakini kumbe sio. Sisi wote binadamu tunahitaji kuwa chini ya uangalizi, tunahitaji kuwa chini ya muongozo.
Mazoezi ya vitendo imekuwa ni jadi ya chuo hicho kwa lengo la kufikisha ndoto ya kila mwanafunzi katika chuo hicho.
Tuna studio za television, tuna studio mbili za redio. Moja inatumika kwa ajili ya kurusha matangazo ya redio live, ambapo wanafunzi kila kabla vipindi vya darasani havijaanza, kunakuwa na wanafunzi ambao wako zamu kufanya live, kufanya kipindi live, yaani kama vile inavyofanyika kule RFA Radio 1.
Wanaanzia kufanya hapa hapa kila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Vile vile kunakuwa na wiki ambayo unafanya live TV broadcasting, yaani kama vile ambavyo ile crew inayokuwa pale Star TV au TBC, crew yote hiyo hata hapa, yani wanaanzia kujifunza, wanaanzia kujifunzia hapa hapa chuoni. Kwa hiyo ndio maana chuo chetu kimewekeza katika vifaa vya kuhakikisha kwamba hayo yanawezekana.
Uwajibikaji ni moja ya njia ya kutimiza ndoto na kila mmoja anapaswa kuwajibika.
Lakini pia ambao hawataki kuwajibika, kama ambavyo tumeandaa presentations hizi ambazo nimezungumza zinakuwepo, ambao hawataki, basi mbali ya kuwapa kuwawajibisha kwa njia ya kazi za nje, sasa hivi tunalenga pia kuwawajibisha pia kiacademically. Mfano, umeshindwa kufanya presentation kama tunalo kundi, manake tutakulazimisha kuandaa vipindi vyako wewe mwenyewe binafsi.
Baadhi ya wanafunzi waliofika katika chuo hicho walikuwa na matarajio yao, lakini imekuwa tofauti na walivyotarajia.
Kwa ujumla vitu ambavyo nilijua nitavikuta huku nimevikuta vyote.
Kwanza kabisa matarajio yangu, niseme tu kwanza mimi nilitamani sana kuwa mwandishi wa habari, kwa maana kwamba presenter. Sikujua kama ndani ya uandishi wa habari kuna vitu vingi. Nilipokuja hapa habari maalum ndo nikakutana na vitu vingi ndani ya uandishi wa habari. Kwa hicho nilitarajia kuwa presenter, lakini nikakuja nikakutana na vitu vingi sana habari maalum.
First of all, kabla kufika chuo, kwanza mimi nilikuwa nimekuja kwenye chuo cha wanamuziki na udansa, umeona eh? Ndio kitu ambacho kilinifanya nikaja kwenye chuo kwa mara ya kwanza, lakini mtazamo wangu ukawa ndivyo sivyo baada ya kufika hapa na kukuta ni vitu tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimevipanga, kwa sababu nilijua huku nitakuta wa muziki pamoja na dancers, lakini huku nikaja kukuta habari, mambo ya habari.
Moja ya jukumu la chuo cha habari maalum ni kuhakikisha wanafunzi wanafikia ndoto zao kwa kuwapa fursa.
Tuna connections mbalimbali na vyombo vya habari na mashirika mbalimbali ambayo wanafunzi wetu wanaposoma hapa huwa tunawaunganisha na mashirika hayo.
Wanafunzi wameeleza kujifunza vitu vingi tofauti na walivyofika kwa mara ya kwanza katika chuo hicho.
Kwa maana kwamba matumizi ya kamera, editing, lakini vile vile kuna baadhi pia maeneo ya theory ambayo nilitaka pia kuziboresha.
Siwezi nikasema nimekipata kwa sana, size ya kati.
Tukirejea katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mithali 4 mstari wa 13 unasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Basi katika safari ya Mwota Ndoto iliyoangukia katika chuo cha habari maalum imeweza kuonyesha ni jinsi gani mwanafunzi anaweza kufikia ndoto yake ikiwa tu atasoma katika chuo hicho chenye sifa za kimataifa. Na huu ndio mwisho wa makala hii ya Safari ya Mwota Ndoto. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha makala hii, ulikuwa nami msimulizi wako Saida Shaban Ismail. Asante na kwa heri kwa sasa.